Imani ni moja kati ya kitu ambacho kinaibeba dunia na ulimwengu wote. Kuna wengine ambao wanaamini katika sanamu, kuna wengine ambao wanaamini katika miti, kuna wengine ambao wanaamini katika ushirikina ama shiriki. Sasa wale ambao wanaamini katika Mungu ni mmoja kati ya mfano wa mfalme wa Ethiopia aliyekuwa anafahamika kama Menelik wa pili ama mfalme Menelik wa pili. Aliamini kuwa Biblia ina nguvu za kutibu. Alikuwa anatafuna kurasa za Biblia kila alipokuwa anahisi kuumwa ili aweze kupona. Lakini aliweza kufariki mwaka 1913 baada ya kutafuna kurasa zote za kitabu cha Wafalme katika Biblia. Alikuwa anamiliki watumwa zaidi ya 6900. Sasa huyu mfalme Menelik wa pili aliweza kutawala Ethiopia kama mfalme kuanzia mwaka 1889 mpaka kifo chake kilipoweza kumpata Disemba ya 12 ya mwaka 1913 akiwa ana umri wa miaka 69. Alizaliwa Agasti 17 ya mwaka 1844 huko Enkoba, Shewa nchini Ethiopia. Licha ya kuwahi kuoa mara tatu, lakini mfalme Menelik wa pili hakuwahi kubahatika kuwa na mtoto hata mmoja. Licha ya kwamba katika miaka 1890 Menelik wa pili alipiga marufuku biashara ya utumwa, lakini yeye pamoja na mkewe wa wakati huo aliyekuwa anafahamika kama Tatu Betul walikuwa wanamiliki zaidi ya watumwa wapatao 6900. Mfalme Menelik wa pili alikuwa anaamini kuwa kitabu kitakatifu cha Kikristo ambacho kinafahamika kama Biblia ama Bible kwa Kizungu kina nguvu kubwa sana katika uponyaji. Kwa hiyo kila alipokuwa akiumwa alikuwa akichana karatasi katika Biblia ama akichana karatasi kadhaa katika Biblia na kuzitafuna ili kurejesha afya yake. Hata hivyo, chanzo cha kifo chake kilichoweza kutokea mwaka 1913 ilielezwa kuwa kilichangiwa na kiasi kikubwa sana cha utafunaji wa karatasi hizo, ambapo katika siku zake za mwisho alikuwa ametafuna karatasi zote za kitabu cha Wafalme katika Biblia. Hatimaye aliweza kupatwa na mauti akaweza kufariki. Ni moja kati ya kioja ambacho kiliwahi kutokea duniani, kinasimuliwa miaka nenda rudi. Inawezekana haukuwahi kufahamu kuhusiana na kisa hiki cha mfalme Menelik wa pili wa huko Ethiopia. Karibu sana. Je, unaamini katika imani gani katika Biblia ama katika kitabu kitakatifu, ama ni kitu gani ambacho umewahi kukipitia ukasema ama kweli mimi na imani kubwa? Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, ungana nasi hapa hapa. Tazama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Tunasema tunakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.